Ukisema kwa mfano Tanzania au hata kama nje ya Tanzania, ni mtu gani au watu gani waimbaji, namaanisha kwamba wamekuwa kama ni watu ambao umewatazama sana hadi na wewe kufika hapo ulipo.
Ndio.
Bahati Bukuku umeshamtaja, labda kuna wengine ambao unakaa kabisa ukiangalia hivi unasema da, nikifika mahali kama hapa nitaridhika.
Aisee, kwa upande wa nje, kwanza nianze kwa maana nzima ya uimbaji, watu ambao walishawahi nishawishi kiroho. Unajua kuna mafanikio ya nje haya, mtu amenunua magari na nini, lakini kuna ile uimbaji ambao mtu akisikiliza unakugusa.
Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nasikiliza nyimbo zake mpaka nalia ni Rebecca Malope.
Rebecca Malope
Aisee, alikuwa nikisikiza zile nyimbo, kwa upande wa nje nilikuwa najisikia kufarijika kufikia vile viwango vya, unajua mtu anaimba lugha ambayo huielewi, lakini kwa sababu uimbaji ule ni wa kiroho, Roho Mtakatifu anaelewa kila lugha, lakini unajisikia kuguswa kuliko hata aliyeimba lugha unayoifahamu.
wa nje, lakini roho wa roho ndio. Sawa.
So nilikuwa natamani kwamba nifikie hatua hiyo, kwamba ukiimba watu wanaguswa, watu wanajawa na nguvu za Mungu. Ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ananivutia sana kwa upande wa nje, lakini kwa upande huo, lakini kwa upande wa nchi nyingine hapana.
Vizuri. Kwa hiyo hapa Tanzania hamna.
Umeniuliza kwa habari ya nje. Hapa Tanzania wako wengi sana.
Okay, ndio.
Mtu mmoja ambaye shaini inspire kabla hata sijawa na albamu anaitwa Upendo Nkone. Nakumbuka nilikuwa shuleni mwaka huu 2008, maisha yamenipiga. Kisikia ile nyimbo unaona kabisa kama unavuka milima ya madeni, milima ya tabu, unapaa unaenda.
Unajua kuna watu level mlizo ambazo unakuwa huko sasa hivi, ukisema kuna siku moja maisha yamewahi kukupiga, mtu anaweza asikuelewe vizuri. Kwa hiyo umewahi kupigwa na maisha?
Kila mtu kutoka chini. Yes.
I say?
Kila mtu anatoka chini.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anazaliwa yuko juu juu tu. Mtu wa namna akitokea hata kudumu kwake kuna kwa muda mfupi. Kwa niseme miongoni mwa waimbaji hapa Tanzania ambao walini inspire, Upendo Nkone, ile nyimbo yake ishawahi inspire sana. Bahati Bukuku nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2003 kama sio 2004, nikiwa niko O level sekondari, nyimbo ile ya Vumilia, Vumilia, kipindi hicho. Huu wimbo unanigusa sana wakati huo.
Okay.
Unaona?
Vizuri, mtazamaji.
Lakini mtu wa mwisho nisimsahau, mzee wangu Jangalasoni. I say ile nyimbo ya Taifa Teule.
Vizuri. Kwa hiyo vipi, umefika pale ambapo ulikuwa una ndoto za kufika kabla hata hujaanza uimbaji, ama bado unaona kabisa kuna mahali unatakiwa kufika
Amen. Nimekuwa na ndoto nyingi sana na kwenye eneo la uimbaji na utumishi kiujumla, na ziko ndoto ambazo nimeshazifikia.
kwenye eneo la uimbaji sasa?
Hasa matamano yangu ya kwamba nikiimba watu wawe inspired, waguswe. Ni miongoni mwa ndoto ambazo namshukuru Mungu kwamba nikiimba leo wewe ni shahidi na watazamaji ni washahidi. Kwa neema ya Mungu sijisifu, lakini nimekuwa na alama hii hapa Tanzania, na mimi nimekuwa hivyo kwa neema ya Mungu. Kwa ni ndoto ambayo nilikuwa nikiitamani kwamba Mungu natamani nikiimba watu waseme tumemuona Mungu. Nikiimba watu wakitoka waseme yes, tumebarikiwa. Maana neno linasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Unajua chumvi kazi yake ni kuleta ladha kwenye chakula.
Ni kuleta ladha.
Chumvi kazi yake ni kutunza chakula kisiharibike.
Ndio kabisa.
Umeona?
Kwa chumvi ikiharibika.
Nilikuwa nikisoma hilo neno kwamba mimi ni chumvi, kumbe naweza kuleta ladha pasipokuwa na ladha kwenye maisha ya watu. Kuna watu wamekosa hamu ya kuishi, watu hawaelewi wafanye nini. Je, Mungu nikiimba unaweza kumgusa mtu mmoja akatoka kwenye tabu? Kwa kweli hiyo nimekuwa nikithibitisha kabisa kabisa. Miongoni mwa mafanikio, ukiniuliza mafanikio kwenye uimbaji, hiyo kwangu namba moja.
Mtazamaji, bado huko na sisi katika kipindi hiki ambacho kinakujia kupitia Star Religion, lakini pia kipindi hiki sasa unakitazama kupitia channel ya YouTube. Tafuta VL Media, utapata video nyingi, utapata vipindi vingi ambavyo tumeshafanya na waimbaji mbalimbali, utapata vipindi vya matamasha ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia channel ya YouTube, lakini pia sasa habari kadha wa kadha za mambo ya usuyo Injili zinapatikana katika blog yetu VL Gospel Media. Karibu sana, na bado tuko hapa Rustic Mabingwa wauzaji wa vifaa vya majumbani na vifaa vya ujenzi, unaweza kuwatembelea. Wanauza vifaa vya kisasa ambavyo vinakwenda na wakati na vya kuaminika, vifaa vya kimataifa. Wanapatikana Sinza Mori. Bado niko na Emmanuel Mgogo tukiyatazama mengi katika muziki wa Injili. Na moja kati ya watu waliofanikiwa bwana, lazima wasaidie wengine. Wewe katika kufanikiwa kwako angalau huku ulikofikia hapa sasa hivi, vipi? Kuna watu ambao unawatengeneza ili hata siku nyingine tuwe na kina Emmanuel Mgogo wengine, au ndo umebeba tu wewe mwenyewe, huduma yako ikiisha basi tunakuwa hatuna hata matunda yako, hakuna vijana wengine watakao tubariki kwa niaba yako?
Nashukuru kwa swali zuri. Ndugu mtangazaji, kuna msemo unasema kiongozi bora na makini huwa anawekeza kwa watu, sio katika vitu.
Amen.
Na ndo viongozi ambao wametawala dunia hii na wana kumbukumbu. Unaona, leo unapomzungumza Nyerere hawezi kufutika kwenye akili za watu kwa sababu aliwekeza kwenye watu, sio katika vitu. Inawezekana kuna jengo lake lishabomolewa. Unaweza ukaenda leo South Africa ukuta majengo yote ya Nelson Mandela hayapo, lakini kwa sababu aliwekeza kwenye watu.
Kabisa.
Mimi pia, mimi ni kiongozi bora kwenye huduma yangu.
Acha.
Kwa sababu kila aliyezaliwa ni kiongozi kwa maana ya mtaa, hata wewe ni kiongozi. Mimi nawekeza kwa watu kwa maana ya kwamba sasa hivi kuna watu ambao nawaandaa, ambao wamekubali na wakapendezwa na maono yangu, na vijana sasa hivi nadhani wako watatu, wawili, mmoja kashafanya video ambaye ni dada anaitwa Ted Kayange, mwingine ni mdogo wangu ambaye nadhani atapata pia fursa naye ya kuonekana hapa na kuhojiwa mawili matatu, nimekuja naye, ambao sasa niseme na sisemi na watengeneza, niseme na wasimamia, kwa sababu mimi sio Mungu, anayewatengeneza ni Mungu, lakini nimepewa tu nafasi ya kuhakikisha kile ambacho ninakijua nisiwanyime na wao kukifanya. Kwa hiyo na wanafanya vizuri, akiwemo huyu mdogo wangu ambaye anaitwa Lwitiko, amekuwa akifanya vizuri, na siku zote ambacho wanamwambia dogo, ukiimba watu wakimwona Mungu, hiyo ndo maana ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani unapeleka habari njema, mtu aliyekuwa na huzuni anatoka kwenye huzuni. Sio mtu abaki tu ameshake mwili wake akaondoka. No, hiyo sio gospel. Gospel manake ni good news. Kwa hiyo niseme katika hilo nimeanza kufanikiwa, na target yangu baadaye au maono yangu baadaye ni kwamba natamani baadaye niwe na kituo kama University of Singers, chuo cha waimbaji.
Wacha.
Unajua kuna vyuo vya wachungaji, lakini hii huduma ya uimbaji kuna kama imesahaulika hivi. Waimbaji hawalelewi katika yale maadili ya uimbaji.
Maadili.
Hawajui mwimbaji aweje, mtumishi aweje. Anaweza kaibuka tu dogo kanisani, hajawahi kuwa shemasi, hajawahi kuwa nani. Kashaimba na hizi nyimbo zetu tunatufanya tunakuwa maarufu. Baadaye ameshakuwa maarufu, aliko kwenye mikutano, anakaa madhabahu moja na maaskofu, kashajulikana kuliko mchungaji wake. Hajui hata maadili akaeje, azungumzeje na askofu, akae kaeje, afanye nini, yale maadili ya kitumishi.
Anakuwa hana adabu.
Ndio maana unajikuta wengi wanaishia kulaumiwa. Huwa naulizaga watumishi wengi, je, mnawalaumu hawa waimbaji wana misingi? Maana huyu kumbuka, hata kanisani hajawahi kuwa mzee wa kanisa, kaibuka tu kaimba, kashakuwa maarufu kuliko, anaona anajulikana kuliko mchungaji wake.
Kaimba kwa heshima.
Umeona? Anaweza karudi anajiona yeye ni askofu. Kwa natamani baadaye Mungu akinipa neema niwe na kituo ambacho Mungu amenipa vitu, waimbaji walelewe katika maadili ya uimbaji. Wenzetu wa duniani wanaishi kinaitwa T nini?
THT
Sisi huku kwenye gospel hatuna, ni kila mtu anaibuka. Ndio maana wakati mwingine unakuta hatufanani hata kitabia, lakini itakiwa tukitoka waseme yes, hawa watakuwa ni waimbaji wa nyimbo za Injili.
tena wa Injili.
Umeona? Kwa sura hii hapa. Lakini unakuta kila mtu yuko hivi, unakuta huyu ana maadili, huyu ana maadili. So nadhani hiyo itakuwa ni jambo zuri sana na litatusaidia kwa sababu kuna changamoto moja. Huwezi ukamwimbia Mungu usiyemjua. Na unatakiwa uweje kama mwimbaji? Uimbe nini? Mungu anafurahi, kwa sababu sio kila uimbaji Mungu anaufurahia.
Yeah.
Sio kila uimbaji, sio lazima tuwe na sauti nzuri. Ndiyo, sauti nzuri ni muhimu, lakini haiishii hapo tu. Unaweza ukawa una sauti nzuri na unaimba, lakini sifa zako kwa Mungu hazipo. Kuna watu wanaimba wafurahishe watu, kuna watu wanaimba kwa sababu anataka hela, kuna watu wanaimba kwa sababu ameona mtu fulani ni maarufu. Lakini je, Huo ndo msukumo wa kumwimbia Mungu. So kuna vitu vingi ambavyo nadhani Mungu akinisaidia kwa baadaye nitakuwa na chuo cha waimbaji.
Okay, chuo cha waimbaji. Na mi nije tu hapo hapo. Unauonaje sasa hivi mziki wa injili wa Tanzania hususan na ukilinganisha na unajua kuna sasa hivi kuna nani? Naweza kusema huwa wengi sana wanapenda kuwauliza kuhusu hili jambo. Sasa hivi muziki wa injili, oh, kila mwimbaji anataka afanye kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna kama vuguvugu hivi yani la kubadilisha mziki wa injili ukae kimataifa. Sasa wewe unaonaje? Tunaufanyaje mziki uwe kimataifa? Kwa sababu sasa hivi waimbaji tuna wengi sana wanatumia ile namna ya kuvaa, style hizi, hata namna ya kuimba. Tena kwenye video, ukija kwenye swala la video siku hizi unakuta mwimbaji yani amepiga yani, sijui hata nashindwa kuelezea vizuri, lakini kwa chochote ambacho kitaonekana vile vitu ambavyo vitaonekana sio vya kawaida katika muziki wa injili kuonekana, ukimuuliza mbona umefanya hivi pale kwenye ile video tumeona umevaa hivi labda, au tumeona umekaa hivi, anasema sasa hivi tuna nini? Tunaubadilisha muziki wa injili, tunataka tufanye kimataifa kwa sababu wenzetu labda Kenya hivi wanafanya hivi na wanafanikiwa sana. Kwa hiyo na sisi tunafanya hivi ili kuendana na wenzetu katika level za kimataifa. Wewe unaonaje ili muziki uende kimataifa?
Inasikitisha sana. Naomba niongee kama mtumishi wa Mungu zaidi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mm.
Naomba niongee kama mtumishi wa Mungu. Dunia haitakii kuingia kanisani, ila kanisa linatakiwa liingie duniani. Kwa maana kwamba hatutakii kufuatisha namna ya dunia, dunia inatakiwa tufuatishe sisi.
Tisha sisi
Na ni changamoto ile niliyokuambia, tumekosa chuo cha maadili, kwamba hata dunia ikibadilika sisi tuweje. Neno la Mungu ni lile lile. Sisi hatutakii kufuatisha siji kimataifa. Ndio kuna vitu vya ubora wa picha na vitu vingine, lakini mtumishi wa Mungu atabaki kuwa mtumishi wa Mungu ambaye hata watu wakikuona wanajisikia amani kwamba yes, nimekutana na mtumishi wa Mungu. Lakini kama kazi unayoifanya watu wakaanza kuona mbona kama wanakosa amani, lazima uwe makini kujichunguza. Sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ndo nuru, sisi ndo kioo. Yaani watu wakituona wayaone madhaifu yao. Sasa kama nuru inaje ikataa kuwa kama giza, mimi niseme hiyo ni changamoto kubwa ambayo sasa hivi ipo, na wengi wanaofanya hayo, we uliza shauku yao nyuma ni nini? Ni kutaka watu wamuone sana Mungu? Hapana, shauku yao itakuwa ni kutaka umaarufu, kutaka ajulikane.
na pesa.
Mimi sifanyi kwa sababu mtu fulani wa Kenya kafanya, nafanya kwa sababu Mungu kaniambia nifanye. Sifanyi kwa sababu Marekani sasa hivi kuna hiki. No, nafanya kulingana na Roho Mtakatifu ananiambia nifanye nini.
Mm.
Ukinikuta leo mimi nimevaa raba nimeshusha kwa sababu nimeshika hapa, mtumishi ndo sasa hivi watu wanahitaji. Ni akina nani wanaohitaji? Hatuponyi, hatuponyi, hatuponyi dunia. Usidhani kama kuna mtu ataponywa kupitia hiyo kazi yako.
Mm.
Na niseme tu na waimbaji wale ambao wanatufuatilia, mwimbaji mtumishi wa Mungu ambaye ndani yako unajisikia mzigo wa kwanza huduma, hebu kaa chini, jifunze maadili ya kitumishi. Watumishi wote wakiwa manabii na mitume walikuwa na alama, mpaka watu wakasema Petro hata kutembea anafanana, hata kuongea, hata vaa yake.
Mm.
Sasa mtumishi wa Mungu lazima awe mtumishi wa Mungu kimaadili. Suluhisho ni tutakapokuwa na chuo cha waimbaji, haya yote watafundishwa. Unajua hata makanisani tumekuwa na semina chache, kuna semina za kina mama, makongamano sijui ya nini, lakini hata makongamano haya tumekuwa tuna makongamano na sifu wachungaji ambao makanisani mwao wameanzisha praise and worship kila mwisho wa mwezi wanafanya vizuri, lakini msiwaalike watu tu kuja kuimba, wapeni maarifa, wekezeni kwenye maarifa.
Mm. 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 Wa mwezi.
Ukimwekeza huyu mtu akajua, atadumu. Mimi Mgogo ni product ya yale niliyofundishwa nyuma na baba yangu mzazi na mchungaji wangu ndo, lakini kama ningekuwa nimefundishwa upuuzi nisingekuwa mpaka leo.
Mm.
Niseme tu kwa wale ambao mnaanza, na kuna wengine wana kauli hizi, sijajua tafsiri yao. Blaza, naomba unisaidie, natamani kutoka. Inawezekana dhamira yao ni njema, labda maneno tu yamekuwa kidogo hayaeleweki, lakini unamuuliza mtu unataka kutoka kivipi?
Lugha nayo inapanuka.
Nataka tu nitoke na mimi watu wanijue nini. No, unataka watu wakujue, watu wamjue Mungu uliye naye. Mimi katika maombi yangu hata naanza huduma nilikuwa namwambia Mungu, natamani nikisimama watu wakuone wewe. Hata Yohana alisema ni heri mimi nishuke, wewe Yesu inuke. Kazi yetu sisi ni kumuinua Mungu. Yaani ukiimba hakikisha Mungu ameonekana. Hakikisha watu wameona. Watu watakutafuta tu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unapambana, ndio promo ni za muhimu kwenye redio, lakini kitu kizuri kikishaonekana watu watakitafuta hata kama kikiwa porini. Mimi na msemo unasema Mungu akishakufunika kwa upako kama Daudi, hata kama ungekuwa porini pangoni, watu watakuja kukuchomoa, watakufuata. Yesu aliuliza swali moja, nitakumbuka kwa naongea sana.
Ongea, ongea, ongea.
Aliwauliza watu kule kondeni, mlienda kuangalia nini? Wale watu ambao walikuwa wanaenda kumsikiliza Yohana. Yohana alikuwa yuko nyikani, kondeni kabisa, hakuna majumba. Yesu akauliza, mlienda kuangalia unyasi ukipeperuka au mtu aliyekuwa anakula asali, amevaa mavazi ya ajabu? Mlienda kutazama nini? Nini kiliwavuta watu kutoka mjini kwenda nyikani? Yohana alikuwa hana microphone, hana speaker, yuko amevaa kiajabu.
Alikuwa na speaker, ila tu watu walijikuta wanaenda
Nini? Nguvu ilikuwa inawavuta kutoka mjini kwenda kule kijijini.
kumfuata.
So what matters sio style, sio kwa sababu Wakenya wamefanya hivi, ndio tunatakiwa tufanye kazi kiubora, video ziwe bora, lakini sio kwa kufuatisha namna ya dunia. Sisi ni watumishi wa Mungu. Chuo cha waimbaji.
Hatari sana. Umetoka kuhubiri kuja hapa kofunda upako upako. Eh?
Hapana.
Au tu kwa kawaida mtumishi wa Mungu unavyotembea lazima uwe na silaha nini.
Tuna kauli mbiu nasema mavuno ni popote.
Wacha.
Kwa mtu ukikutana naye ameshaiva, anavunwa, anapelekewa Bwana.